Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa. Mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa update safi kabisa na nyingi na nzuri kutoka kwetu. Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia wa moja kwa moja ukiendelea kutusapoti ama kuisapoti Mangala TV, kwa maana tunakuwa tuko pamoja kabisa, jambo linakuwa limeenda, itifaki inakuwa imezingatiwa. Basi ikumbukwe kabisa leo ikiwa ni siku special, siku bora kabisa kwa mashabiki wa mpira nchini Tanzania, pia kwa mashabiki wa mpira nchini Tanga ama jijini Tanga. Moja jambo kubwa hii leo ni mchezo wa Azam FC dhidi ya Young African ambapo unachezwa kwenye dimba la Tanga ama mkoani Tanga. Mchezo huu wa Ngao ya Jamii ambao unachezwa huko takriban mechi tatu kwenda kulindima kama sio mechi nne, timu zikiwa ni moja moja. Basi hii leo nakuletea rasmi namna ya kikosi cha Young African kinavyokwenda kucheza dhidi ya Azam FC, pia wachezaji ambao watakosekana katika kikosi hiki cha leo cha Young African dhidi ya Azam FC. Mwalimu Gamondi, kocha mkuu wa Yanga, pamoja na benchi la ufundi wakiweka wazi namna ambavyo wanakwenda kuapproach mchezo huo. Mchezo huo ni muhimu kweli kweli kwa klabu ya Young African kushinda, kwa maana hii inakwenda kutoa taswira ya nini watakwenda kufanya msimu ujao. So mwalimu Gamondi mchezo huo anakwenda kuutumia kama mchezo wa kutengeneza mazingira rafiki yeye kuelekea katika ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Moja ya kikwazo ambacho anachokwenda kukutana nacho basi ni ubora wa timu ya Azam FC. Azam FC ambayo inazidi kutengenezeka kila siku ikiwa na maingizo ya wachezaji wapya pamoja na mchezaji hatari kabisa jezi namba 6 hapa namzungumzia Zanzibar Fitness Faisal Salum Feitoto, moja ya mchezaji wa kuchungwa kweli kweli, mchezaji mwenye ishara ya umeme, mchezaji mkata shombo, kiungo ndimu, naweza nikasema hivyo. Basi kikosi cha Young African kinajulikana kikiwa kinasheheni wachezaji rukuki ambao wanafanya vizuri na wachezaji wengi wakiwa wameingia katika maingizo mapya, kwa maana wamepata usajili mpya. Wachezaji wa zamani ambao walifanya vizuri kina Fiston Mayele, kina Bangala, kina Diju Mashabani, wote wakiwa hawapo. Kwa hiyo Young African wanakwenda wakiwa na kikosi kwa asilimia 60, ni kikosi kipya kabisa. Young African inakwenda kujipanga kuhakikisha wanapata ushindi dhidi ya Azam FC ambao wako bora kabisa, wako moto tunaweza kusema. Namna pekee naomba nikwambie tu wachezaji ambao watakosekana hii leo katika mchezo wa Young African dhidi ya Azam FC. Basi hapa tunamzungumzia golikipa Mdaka Mishare Diara. Huyu ni mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana katika mchezo wa leo dhidi ya Azam FC. Sababu za kiufundi zinamweka nje mchezaji huyo Diara Diong mpaka pale mambo yatakapokaa sawa. Kukosekana kwa Diara kunaweza kukaa kuna shida kweli kweli. Pia tunakwenda kumkosa Jonas Mkude Nungunungu, mchezaji huyo ambaye alisajiliwa, usajili wake ulikuwa wa kishindo akitokea Simba Sports Club. Jonas Mkude Nungunungu naye anakwenda kukosekana. Pia tunakwenda kumkosa mchezaji hatari kabisa mashuhuri Skududu, mmoja ya mchezaji ambaye Young African ndiyo jicho lao, naweza nikasema hivyo, ndiyo muhimili wao, lakini sasa wanaenda kumkosa katika mchezo huu dhidi ya Azam FC. Hili ni pigo, tena pigo kubwa kweli kweli, kukosa wachezaji hatari kama hao, wachezaji watatu ambao wanamihimili katika timu. Ukizungumzia nafasi ya Mkude, ukizungumzia nafasi ya Diara, ukizungumzia nafasi ya Skududu, mmoja ya mtu hatari kabisa, wanakwenda kuwakosa dhidi ya Azam FC. Je, watafanikiwa kutoka? Mimi na wewe hatujui. Dakika 90 zitakwenda kuamua nani kusonga mbele. Nikwambie tu Endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuwekea. Asante.